Let us understand the gospel, the language. Tuelewe tu lugha. Amesema na ninyi mmetimilika. Unajua hiyo ndio ni wakati me sisi tulikuwa tunatumia ni wakati uliopo timilifu, si kitu kama hicho. Unajua kuna matumizi ya me na kuna nali na whatever. So me ni wakati uliopo timilifu, si kitu kama hicho, kama naweza kumbuka. Wale wanakumbuka. So as mume. So already it is something that has been done. Sijui ama ilikuwa inasema aje? Si ndio?
Me inamaanisha imefanyika lakini bado ni
Continuous.
Yeah. Yaani tukisema kwa mfano ameenda, inamaanisha bado hajarudi. So alienda lakini bado hajarudi, yani bado ameenda.
Yaani utimilifu wa milele kwa njia nyingine. Si utimilifu unafika mahali unakatika, unakatika kwa sababu umekosea.
Ndio hiyo sasa.
Ni utimilifu, yani kitu kiendelevu.
Bora tuelewe ni kitu ambacho hakingojei kufanywa. Hiyo ndio kitu ya muhimu, si ndio? So anasema kwamba ninyi mmetimilika, sio mtatimilika. Unaona, tukishaelewa lugha, yaani tunaposoma maandiko tuelewe pia lugha hizi. Anasema kizazi hiki hakitapita mpaka sijui ABCD ikue, mpaka sijui na mambo. Unaona hiki ni kusema nini? Bro, we are very funny. Tuelewe by the language. Kizazi hiki. Hiki. Sio. Anyway, ni
Na akasema pia kuna watu miongoni mwenu hawatakufa mpaka watakapoona mwana wa
miongoni mwenu, miongoni mwenu. Lugha ieleweke tafadhali. Si ndio? Wale ambao wanatusikiza ama wale ambao hata watasikia waelewe lugha. Yaani lugha ieleweke. Wacha tu mzaha. Asema nawaambia miongoni mwenu kuna wale hawataonja mauti na whatever na kitu kama hicho. Alafu miongoni mwenu. Alafu leo hii unatuambia ni kwa tulikuwa hapo.
Na ni miaka 2000 yote iliyopita.
Just imagine bado unatuambia miongoni mwenu. Na kusimama hapa miongoni kizazi hiki gani? Na nasoma maandiko. Unajua lugha ieleweke. So ina anasema tumefanya nini? Mmetimilika, si kwamba mtatimilika. So tuangalie hizi tenses. Hizi lugha ieleweke tafadhali. So amesema kwamba tumetimilika, si ndio? Yaani nasema kwamba lugha at least ieleweke by the way. Maana sio mtatimilika. Unajua ta ni ile wakati ujao, si ndio? Wakati ujao. Wale ambao wakati ujao ni ta. So hajasema ta, amesema me. So asemi mtatimilika. Hiyo ndio kitu unafaa ujue kuna. So bwana, watu wanajitahidi, si kama walisoma, no, ukienda hao ni professors, ni madoctors, lakini si wanasoma then wanasahau kama wao ni wasomi ama si nini kulienda. Yeah, anasema aseme kwamba mtatimilika. Anasema kwamba mtatimilika mnavyojitahidi kwa maombi. Hakuna kitu amesema. Atasema mtatimilika mnavyotoa zaidi. Atasema mtatimilika mtakapo tubu sana. Atasema hayo mambo eti ukienda vizuri, ukikaa na watu amesema mmetimilika katika yeye. Simple. Hayo mambo mengine unaweka ya nini? Ama ni lugha. Sasa turudi tena kilasi na hawa wahubiri ama turudishe shule ama wamesoma. Lakini walienda hata theology na wakakuta watu ambao wanajua lugha, wamebobea kwa lugha. Hallelujah. So hajasema vitu kama hizo. Si kwa maombi, si kwa kutoa, si kwa matendo mema, imetimilika tayari. Hallelujah. Anasema imetimilika tayari. It's a done deal. Maana yake ni kwamba tayari tumetimilika. Hallelujah. Maana yake ni kwamba tumetimilika. It's a done deal. Pia mwenzako umetimilika ama nimetimilika. Nimetimilika tayari. Hallelujah. Sitafuti utimilifu, nimetimilika ndani yake. Hallelujah. Tuangalie kitu kingine, jambo lingine. Hiyo tuta si kai kuna dakika kama 10. Muamini ni kiumbe kipya ndani au katika Kristo Yesu. So hii ni kitu ambacho unafaa ujue. Tumefundishwa juzi kuhusu kiumbe kipya. Kwa hivyo mambo mengine tutakuwa tu tuna so hiki utaangalia vile utaandika, maana nataka tu kupitia pitia kidogo, maana Kitu kilifundishwa na mtumishi Margaret, kama sikosei, maybe kama nilikuwa ama ni hiyo siku nilikuwa, but najua kilifundishwa kuhusu kiumbe. So muamini ni kiumbe kipya ndani au katika Kristo Yesu. Ni uumbaji mpya. Muamini ni uumbaji mpya. So hii ni kitu ambacho pia ulipokea katika wokovu. Ni uhakikisho. Huu ni mkataba Mungu ameweka kwamba wewe ni kiumbe kipya. Hallelujah. First Corinthians, Second Corinthians 5:17 pale. So unaweza sema hivi, andika hivi. Mungu alichotoa ni hicho, ni uumbaji mpya. Hicho nini? Uumbaji mpya katika Kristo Yesu. Hicho ndicho Mungu alitoa. So anasema hata imekuwa. Karibu niende na sijasoma. 17. Watu watashangaa hata imekuwa nini? Asema aje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So anasema hata imekuwa, hata imekuwa. So maana yake ni kwamba kuna vile mtu anakuwa akiwa mahali fulani ama akiwa mahali pale. Hapa mahali kuna vile mtu anakuwa, maana anasema hata imekuwa. Usiendelee, nitakuonyesha kuna kitu nataka uelewe hapo. Anasema hata imekuwa, meaning kuna vile mtu anavyokuwa akikuwa mahali fulani. Hallelujah. So kuna mahali utaingia unakuwa. Kuna mahali unaweza kuwa unakuwa. Hallelujah. So anasema hata imekuwa. So kukua huku ni kwa sababu uko mahali fulani. So kile kinasababisha ukue ni kwa sababu umekuwa mahali fulani. Hallelujah. So anasema hata imekuwa. Kuna vile, so kuna kwamba kuna vile mtu anakuwa. Kuna vile mtu anakuwa akiwa mahali fulani. Alafu so hivyo hapo mahali fulani hapo nazungumzia ni katika muktadha huu sasa wa Second Corinthians ni katika Kristo. So ukiwa ndani ya Kristo kuna namna ambavyo unakuwa nini? Kiumbe kipya. Hallelujah. So ukiwa ndani ya Kristo mahali pale, yani ukiwa hapo ndani ya Kristo kuna vile unakuwa. Hallelujah. Unakuwa kiumbe kipya. Praise God. So tumekuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. So ndani ya Kristo anakuja, unakujaje ama unakuaje ndani ya Kristo? Unakujaje katika ndani ya Kristo? Unakujaje? Yeah? Unakujaje ndani ya Kristo? Anasema ana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, anasema amekuwa mapya. Unakujaje? Wewe uko ndani ya Kristo? Ulikujaje? Unajua tunasemanga tuko ndani ya Yesu tunaburudika, tuko ndani ya Yesu sisi twaburu. Unaweza ukitukia mtu, wewe uko ndani ya Kristo? Uko sure? Ulikujaje? Nieleze. Unajua mpe muda. Mimi hata sijui vizuri lakini kila najua tu najua. Anyway, si mbaya kusema hivyo. Kila najua niko tu, lakini unafaa kuwa at least ndio convince mtu ajue kile unasema. Si ndio? That's why we are teaching. Si ndio? Tulikuja ndani ya Kristo kwa kuamini Injili. Mchungaji amesema ni kwa imani, alikuwa ashajibu. So ni kwa Injili. Wakati ambapo tuliamini tulikuja ndani ya Kristo. Tunakuja ndani ya Kristo kwa imani. Hallelujah. Katika Injili. Hivyo ulipoamini Injili ulikuja ndani ya Kristo. Hallelujah. The moment wakati ambapo uliamini Injili, hapo ndio ulikuja ndani ya Kristo na umekuwa kiumbe kipya. Hallelujah. Neno kiumbe kipya pale. Mtu anaweza angalia ni kainos, si kitu kama hii kipya. Kainos, ndio? Kainos ni Kainos. Lina maana ya kile ambacho ni kipya kabisa. Lina maana ya kile ambacho ni kipya kabisa. Kwa Kizungu hapa kwanza anasema one, anasema ni new. Alafu A anasema as respect form. Alafu ukiangalia hapo ile meaning anapeana anasema recently made. Hallelujah. Anasema fresh, recent, unused. Hallelujah. So wewe haujatumika. Wewe ni recently made. Achana vile uko na miaka 200. Hata kama uko na miaka 200 baada ya kuzaliwa, lakini leo ndio umezaliwa. Wewe umekuwa recently made. Umekuwa yani sijui kama anasema kwamba licha ya miaka kuwa nayo mingi. Kuna mtu ako na miaka 2 duniani. Kama ako na miaka 2 duniani alafu leo akuje katika imani, ameanza kuitwa kiumbe kipya. Hajaishi. Hallelujah. Ndani ya Kristo. Praise God. So anasema kwamba ni hilo neno lina maana kwamba where I was. Lina maana kile ambacho ni kipya kabisa, hakina historia yoyote ile.
Kainos haiongelei kitu ambacho kina historia ama kilifanywa ama kimefanyiwa marekebisho fulani. Haizungumzii kitu ambacho kimefanywa marekebisho ama repair. Unajua hii simu nikipeleka, lakini hii simu pia imechapa. Si unaona hata wewe mwenyewe imechapa. So unaona nikiipeleka iende itengenezwe, iwekwe kila kitu, haina maana ni mpya. Haleluya. Ni old ambayo imefanyiwa marekebisho. So muamini yeye hajafanyiwa marekebisho. Haleluya. Muamini hajafanyiwa ukarabati, ni kitu kipya. Haleluya. Hakina historia. Praise God. Hakina historia yote ile. Hakina historia kabisa. Wewe usema wewe sina historia. Mimi sina historia ndani ya Kristo. Haleluya. So no, bali ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo kabisa. Kainos inazungumzia kwamba kitu ambacho hakijawahi kuwepo kabisa, yani hakijawahi kuwepo kabisa. Hata kama ule mtu anaokoka, hata kama ulikuwa mlevi, ulikuwa na hizo vituko zote, wakati ambapo unaokoka, hayo mambo yote hayako, kwa sababu umekuwa kiumbe kipya, umekuwa kitu kingine, umekuwa na upaji mwingine. Haleluya. Umeumbwa upya. Praise God. Na hiyo ndio ambacho tuko nacho. Hiyo ndivyo tulivyo. Tuko we are new, we are fresh. We are fresh. Hallelujah. We are fresh, unused in Christ. Hallelujah. In Christ. In Christ we are fresh. Hallelujah. It doesn't matter what tulifanya. Haijalishi tulifanya nini. Lakini wakati ambapo tuliamini Injili, tulikuwa fresh. Hallelujah. Tulianza kama So kama kuna mambo ulikuwa unafanya saa hii wakati ambapo ulikuja ndani ya Kristo hayapatikani kwako. Hallelujah. So kiumbe kipya ama new pale inaongelea kile ambacho hakina historia, haina past yoyote. Unajua hiki tulifundishwa, that's why I'm running. I'm still running because najua tu. Hata kama haikuwasilishwa maybe kwa njia fulani au nyingine, lakini najua tulifundishwa na tukaelezwa vile ambavyo tuko kiumbe kipya. So that's why I'm running. So kama utaweza kuandika, utaweza kukimbia pamoja nami, you can do so. So nasema kwamba so kiumbe kipya pale inaongelea kile ambacho hakina historia, no past in it. Hallelujah. Mfano ni kama mtoto amezaliwa leo. Unfortunately kanisa sijui kama kuna mtoto amezaliwa recently. Mbona tumekaa hivyo? Si tufanye maneno. Anyway, so mtoto ambaye amezaliwa ako na miezi ama ako na wiki, alafu unasema huyu alikuwa mchawi miaka 50 iliyopita. Inaingia. Ni kama tuseme mtoto mdogo, yani huyu amezaliwa, unasema huyu alikuwa mzinzi miaka 30 iliyopita.
Tumia tu mfano, mtoto amezaliwa leo, huwezi mhesabia kwamba jana alifanya hivi ama alikuwepo jana.
Yes, unasema sasa ndio unasema hana kumbukumbu. Huwezi kusema huyu alifanya kitu fulani miaka iliyopita ama jana ama juzi. Huyu amezaliwa leo, hana kitu chochote ambacho kinaweza mkumbusha. Hana, yani huwezi mfuatilia maana hana historia. Haleluya. Hana historia yoyote huyo mtoto. Yeye amezaliwa. So alizaliwa yeye akiwa ni mpya. So in Christ we don't have any past. Hallelujah. In Christ we don't have any past. Ndani ya Kristo hatuna historia yoyote. Hallelujah. Sorry. Hatuna historia yoyote ndani ya Kristo. Praise God. Hatuna historia yoyote. Una historia yoyote, yote yamepita. Hauna historia yoyote. Ni yapi ambayo yamepita? Maana amesema yote yamepita. Mwijiulize ni magani amesemanga yamepita. Ha? Asema na hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. By the way, yamepita ni gani?
Nature.
Nature. Kwamba adhabu imepita, hukumu imepita, hasira, yani kuwa ile mfaragano na Mungu umepita. Haleluya. Hiyo ndio ilipita, kwamba dhambi ilipita. Hiyo yote ilipita. Nature yetu vile ambavyo tulivyo, tulikuwa wakaidi, tulikuwa tumefaragana na Mungu, tulikuwa na hukumu na Mungu, tulikuwa tuadhibiwe, hayo mambo yote yalipita. So kile kimebaki sasa, yale ambayo yamekuwa mapya ni magani? Kwamba tuko na haki ya Mungu, kwamba tumetakaswa, kwamba sisi ni uzao wa Mungu. Hayo ndio yamekuwa mapya. Haleluya. Sio hizi zingine tunasema kwamba nilikuwa mlevi nikaacha, sasa sikunywi na kunywa kachai. Sio hiyo bana. Ni hayo kwamba ni utu wa ndani, ni nature kwamba ilipita. Ulikuwa uadhibiwe, ulikuwa uhukumiwe, ulikuwa upotee, lakini leo hii hiyo ilipita. Kile ambacho kiko ndani leo hii ni kwamba mimi na Sipotei. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni uzao mteule. Mimi ni milki ya Bwana. Haleluya. Mji mtakatifu wa Bwana. Praise God. Hatuna uadui na Baba. So hicho ndicho kile, yale ndio yalipita. Sasa kile ambacho kiko sasa yamekuwa, yale yamekuwa mapya ni hayo. Haleluya. Hakuna adhabu juu yetu. Hatuna adhabu. Hatungojei hukumu, hatungojei kuenda jehanamu. Sisi tumekuwa mali ya Bwana. Haleluya. Hayo ndio yamekuwa mapya. Si unaona umepata kitu pia leo. Unajua ukweli tu ni kwamba hiyo andiko wakati mwingine tunaisomanga tu. Ndio tuisome. Lakini hata ukiulizwa ni magani yamepita, wewe unasema kama mi hasira ilipita na unakasirika. Ikapita saa ngapi? Imekuwa mpya. Hata kama unaona nakasirika, kwani kuna hasira mpya na kuna hasira yenye imepita. So ni hayo mambo katika asili. Haleluya. Asili yetu, ai. Asili yetu imepita. Asili yetu ndio ilipita na tukapata asili nyingine. So hayo ndio mambo ambayo yalipita. Kristo. Hivyo ndivyo anavyozungumza kwenye hiyo Wakorintho. Hiyo Wakorintho ndio kitu ambacho anazungumza. Hayo yamepita. Mwamini amekuwa mpya kabisa ndani ya Kristo. Haleluya. Amekuwa mpya ndani ya Kristo. Ha. Sasa niachie hapo. Kuja tu niendelee kidogo. Tapata mambo mengine mawili matatu hivi. Hiyo uhakikisho. So tumesema kwamba na mbona masaa imekimbia hivyo? So hiyo ndio kitu kilipita. So wewe leo hii wewe umekuwa mpya ndani ya Kristo. Haleluya. Umekuwa mpya ndani ya Kristo kwamba hayo mambo yamepita. So ukiimba kwamba unaburudika, unafaa kujua kwa nini unaburudika. Si kwa sababu ukunywi pombe. Hey, haleluya. Si kwa sababu una maana kama ukunywi pombe. Unajua mtu anakunywa pombe, kuna mtu anakunywa, kuna mtu anasema kama sijakunywa chai naumwa na kichwa. Unajua ni mlevi. Unajua ni mlevi. Kama hujakunywa chai unaumwa na kichwa. Wewe ni mlevi. Ni kama the same na yule ambaye kama kuna mtu ambaye hajatoa lock ya pombe kwa kidogo hawezi ongea. Yeye ni mlevi kama wewe. So unapoburudika ndani ya Kristo, ukijua kale yamepita, unajua ukijua kwamba mimi ndani ya Kristo sihesabiwi dhambi. Haleluya. Sina mawaa, sina hukumu, sina adhabu. Singojewi na chochote kibaya ndani ya Kristo. Sipotei. Haleluya. Sitaangamia. Siku zote niko na Baba. Haleluya. Niko mbinguni. Haleluya. Zidi kuangalia kidogo. Hiyo kiumbe kipya hapo. Hiyo mama anasema tumekuwa kipya ama kimekuwa kipya. By the way tunajaribu tu kuangalia tu maneno. Ujue how you became new. Si kusema tu nimekuwa how you became new katika hii. Ni alafu ndio tuangalie mambo mengine mawili matatu. Sijui sina haraka by the way ya kumaliza hii somo. Mimi sijui tuko part gani, wewe utaandika. Mimi sijui ni part gani. Sasa sijaangalia. Lakini tutaangalia. Si bora tu tufike mahali. So niseme kwamba Kristo amekubariki sana. Asante kwa muda wako. Asante kwa ajili ya nafasi, kwa ajili ya kunipa muda, kunipa masikio. Nikitumai kwamba umepokea kitu na umejengwa. Haleluya. Na umejengwa. Haleluya.